Licha ya wabunge kupongeza bajeti ambayo inajitegemea kwa asilimia kubwa, wameitaka serikali kuongeza nguvu zaidi katika ukusanyaji wa mapato ili waweze kuachana na utegemezi kutoka kwa wahisani. Aidha, suala la utoaji misamaha kwenye maeneo yasiyostahili nayo inatajwa kuwa ni moja ya kukosesha mapato katika serikali kuu, huku halmashauri nazo zikinyoshewa kidole kwa kushindwa kukusanya mapato ipasavyo.
Wabunge wamesema hayo bungeni mjini Dodoma walipokuwa wakichangia mjadala wa bajeti kuu. Wanasema serikali inatakiwa kuyafanyia kazi kwa vitendo mapendekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali juu ya kuziba mirija ya rushwa.
Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, vitabu vyote tangu tumeingia hapa bungeni, anaelezea jinsi ambavyo kunakuwa na mirija katika ukusanyaji wa mapato. Hii ndio inasababisha ukusanyaji ukawa mdogo sana.
Tumekuwa tukiridhika na kila mtu anapata pale, asipokusanya, akikusanya mshahara wake uko pale pale. Kwa hiyo lazima wakati mwingine wizara na serikali itafute incentives za kusaidia watendaji wale wazuri na wanaojituma katika ukusanyaji wa mapato.
Kuhakikisha kwamba tunadhibiti mapato yetu kikamilifu. Hakuna kila sababu, na haya ndiyo sababu ya kusema kwamba bila shaka hivi sasa tunataka kujitegemea.
Nao baadhi ya wabunge waliochangia mjadala huo wakajikita katika sekta ya afya na miundombinu, wakiitaka serikali kuziimarisha sekta hizo.
Hatupeleki madawa hospitali zetu huko vijijini, zahanati zetu ni choka mbaya.
Niliingia saa 6, utadhani nimetokea Mwanza, kumbe Dodoma. Jamani, je, trilioni 22 zinaweza kuifufua reli ya kati?
Ni mkutano wa 20 kikao cha 31, wabunge wakiendelea kuchangia hoja ya waziri wa fedha na waziri wa nchi ofisi ya Rais mahusiano na uratibu. Brian Moses, Star TV, Dodoma.
Na kabla ya kuhitimisha habari hizi za biashara na uchumi, tuangalie ubadilishaji wa fedha za kigeni na soko la hisa kama zilivyoandaliwa naye Gregory Sanga.